John Arabor, mimi ndiye mwenyekiti wa jamii ya watu wa Terik. Hata mkutano yenye ilikuwepo kule Bunangwe huko, jamii ya watu wa Terik hawakukuwepo, lakini unasikia wanasema ya kwamba jamii ya Terik wako. Hatukuenda huko. Sisi tunajua ya kwamba hii mkutano ambao tumekuwa nao leo ndio imetujumuishwa ndani na tunatembea pamoja. Kwa hivyo tutembee pamoja na Waluhya wetu, tutembee pamoja. Mahali ambapo Musalia atatuelekeza tuandamane, tuende huko. Hiyo ndio itakuwa uongozi ulio bora. Tunajua Musalia vizuri vile anavyotembea sehemu hii, sehemu ya nje, tunasikia vile anatembea. Kwa hiyo tuunge yeye mkono.
Kwa majina naitwa Hezron Azerwa Shaba, nikiwa kiongozi au mwenyekiti wa Maragoli Council of Elders, na tumekutana na wazee kutoka Bunyore, kutoka Tiriki, kutoka Terik na Maragoli kwa kupunguza wale watu wanajaribu kunena kinyume cha kiongozi wa Waluhya anayeitwa Wycliffe Musalia Mudavadi. Hawa watu kutokea leo tunasema wakome, wakome. Wazee wamesikizana na kusema jambo hilo. Wewe ukitaka kuharibika ukose mwelekeo wa Waluhya mahali wanaingiza. Waluhya wamejua ya kwamba mzee au mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi yeye ndiye aliapishwa kuwa kiongozi wa Waluhya katika Western. Kwa vile mwingine akiwadanganya, kuna mwingine labda atanini huyo, ni kusema tu vile anatarajia yeye.
Majina yangu Paul Magaga wa Kanyaga. Katika Kasarani, marehemu Rais Moi alisema anataka kumuona mtoto wa Kenyatta akiwa Uhuru pamoja na Musalia. Wakaletwa mbele, watu wote wakawaona ndio hawa. Tangu siku hiyo hatukupata nafasi nyingine nzuri, na sasa Uhuru amepata nafasi yake, amefanya miaka yake 10, anaenda. Na sasa wakati huu watu wawache mambo mengi sana ya kusema sema. Tunataka na Musalia naye apate nafasi yake.
Na ile kitu imetukasirisha kidogo ni namna sisi viongozi wengine hata sio wa huku kwetu Uluyani, sana sana Maragoli, wanakuja kutupanga katika nyumba yetu. So tunakemea hawa watu wakae kando, au watuite sisi wazee tueleze tunataka tuelekee namna gani na hii kazi tunajipanga ya presidential, kwa sababu hapa huku kwetu kwa jamii ya Mulembe tuko na presidential candidate wetu ambaye tunajua ni Wycliffe Musalia Mudavadi ambaye mwaka wa 2016 alitawazwa kama kiongozi wa Waluhya Bukhungu Stadium. Hatujajua kiongozi mwingine yeyote kutokea kando ambaye inasemekana huyo ndio kiongozi wa Waluhya. Na tena tumejipanga sisi, hatutaki kupangwa hata kidogo.
Kwa majina ni Thomas Okode Ngara, nikiwa mhifadhi mila na tamaduni za Watiriki. Hili neno linasumbua dunia, Western Province au nyumba ya Mulembe. Ni mshutuko kubwa sana, na mshutuko huu unatokea nje, sio ndani ya Western wenyewe. Hebu niambie, katika sisi jamii ya Watiriki, wakati tunapotawaza mtu, tunatawaza mtu na kumpa kila kitu yote iko ndani ya mkono yake. Wewe mtu ya nje unatokea wapi? Na tunakusii wewe mwenye kuleta hii maneno ya kuanza kukoroga Waluhya na kuweka Waluhya katika mstari ngine, tunakuambia tafadhali koma, simama, koma, usijaribu tena kukuja kuhangaisha Waluhya. Hebu ni Kiongozi gani kama wewe ni Mluhya uliotawazwa hapa kama Mluhya, au wewe kama ndi mtoto ya Waluhya, bana ba Mulembe, kwa nini wewe unapeleka watu huko Umasaini, Kajiado? Sisi ni Wamasai. Atwoli badili jibanji makhuwa gogo. Tumekataa na tena tumekataa katakata, kwa sababu huwezi kuja kugongania sisi makabila ile sinaishi katika Vihiga, na sisi ni watu wa mtu mmoja, na tumetoa umekuja kutudanganya, tukachukua Musalia Mudavadi tukampeleka Kakamega, na Kakamega ndio nyumba ya Mulembe. Kakamega ndio nyumba ya Mulembe, ndio pahali tulitangazia Musalia kama kiongozi wetu. Hatukumtangazia Sabatia, hatukumtangazia Bunyore, hatukumtangazia Samia, tulimtangazia pahali nyumba ya Mulembe inaishi. Kwa hivyo mimi namwambia wewe, tafadhali, sisi haturudi kukaluka mazi pa kukaluka mazi dawe, haturudi kwa mtoni. Mtoni imetuhangaisha sana.
Sasa huyu.